Amen. Inua mkono wako juu. Nataka nikuombee tumalizie mapema. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja aliye kwa hii madhabahu. Hawa ni watumishi wako, unawajua. Unasema unajua huyu mtu vizuri, sababu unasema unajua mpaka nywele ya kichwa chake. Uko na mahesabu, usaye hesabu nywele ya kichwa yake na unaijua vizuri. Unasema ya kwamba kabla hajakuja kwa dunia ulikuwa unamjua, ulikuwa unamjua zaidi, kwa kuwa kuna mambo uliyopanga juu yake. Jina lako litukuzwe juu yake. Mtumishi wako kwa hii madhabahu leo, kuna vitu ambazo amekuja akiomba. Kuna yule aliyekuja na watoto wake akiwaombea ya kwamba ukumbuke watoto wake ambao aliwasomesha, na leo shetani alikuja akawaiba na akawabadilisha. Kuna mwingine amekuja akiomba kwa sababu ya mke wake aliyepotea. Mwingine amekuja akiomba kwa sababu ya ndoa yake iliyovunjika. Mwingine amekuja akiomba kwa sababu ya kazi yake ambayo watu wamemwendea, wamempiga vita, wamemnyang'anya hata biashara mahali alifungua nyumba. Katika jina la Yesu Kristo, chochote wamekuja wakihitaji, naomba ya kwamba kupitia madhabahu wapokee katika jina la Yesu Kristo. Mwaka unaenda kuisha, zimebaki siku kidogo mwezi huu ishe, na mwezi mwingine mmoja ndio umebaki, mwezi wa Desemba, mwaka uishe. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja aliye mahali hapa. Hakuna mmoja atapotea na hakuna mmoja atapata mauti. Wote watabarikiwa na mwaka ambao unaingia watauona katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, wekelea juu ya kichwa chako, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu, maisha yangu. Usiinue mikono juu, wekelea kwa kichwa chako. Sikia hayo maneno yakusaidie. Baba, katika jina la Yesu, najiombea ya kwamba hakuna mauti juu yangu. Mwezi na masiku zilizobaki mbele yangu nitavuka kwa salama, na mwaka mpya nitauona na nitaishi vizuri, na miaka ijayo nitaiona kwa jina la Yesu. Jiombee tu kwa dakika moja, kama unaekelea mikono yako kwa kichwa chako, jitabiria kwamba hakuna magonjwa juu yako. Wale watu wakianguka na magari kule Desemba hautaanguka. Wale watu kama wataona 2026, wewe utaiona. Jitabirie tu kwa dakika moja, jitabirie hayo mambo ya maisha mazuri, jitabirie na kibali, jitabirie kwamba unapovuka 2020, 2026 inapoenda kuingia, ni masiku zimebaki, masiku kidogo zaidi ya